Kuna TANBIHU KIDOGO. Kuna watu wanawaambia watu kwamba ili sujudu yako iwe sawa, paji la uso liwe wazi. Ukivaa kofia kama hivi, mfano, ukisujudu swala yako si sahihi, kwa sababu paji la uso halijagusa ardhi. Tunawaambia ahsantum, ahsanteni kwa TANBIHU hii. Lakini nyinyi ikiwa kweli mnatoa hoja hii, hebu tuambizeni kwamba nani katoa sharti hii kwa mujibu wa dalili kwamba hapa pawe wazi, kwa sababu viungo vya kusujudia viko vingapi? Barakallahu fikum. Hapa pakiwa wazi na magoti, mtuambie yawe, mtaweza kusema hivi? Sababu ukipabagua hapa, kumbuka wanawake wanaswali na soksi zao za mikononi, wanaume pia wanakuja msikitini na soksi zao za miguuni. Kumbuka vile vile tumevaa makanzu au masuruali yamefunika magoti. Kwa nini ulazimishe hapa na kwingine kumefunika? Hakuna hoja ndugu zangu. Yeyote ambaye anakuletea mambo kama hayo, wewe muulize tu, umesoma wapi, kwa dalili ipi? Kama kuna dalili kheri. Zaidi ya kukwambia nimesoma kitabu fulani Safinatun Naja, babu Irshadul Muslimin. Sasa ndo dalili. Sisi ni watoto wa dalili. Tuna mili ilipo mili ni dalili. Hamna dalili mzee, bora unyamaze. Nitakuomba dalili afu utasema nakudhalilisha, na wewe hujui. Sasa ukisema nakudhalilisha, badala yake utafanya nini? Utatangaza vita na mimi, mtoto hana adabu. Kumbe usiokuwa na adabu wewe, wewe ndio una adabu na dini. Unataka kuisemea wakati dini haipo hivyo.